A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi kalimatul mu'tasimin wa maqalatul mutaharrizin. Wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa kaidil hasidin wa baghyidh dhalimin wa ahmaduhu fawqa hamdil hamidin. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, khairukum khairukum li ahlihi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaendelea na mazungumzo yetu, ambapo katika mazungumzo yetu ya mwisho tulizungumza kuhusu mjadala wa kwamba je, tabia za binadamu mbaya au nzuri ni zao na matokeo ya kurithi kwa wazazi wake? Je, ni kitu kinachohama kutoka kizazi hadi kizazi, kama ambavyo binadamu anaweza kurithi na kupata sura au maumbile ya nje ya wazazi wake, vile vile na maumbile ya ndani kwa maana ya tabia, ukarimu, ushujaa, vile vile anaweza kuvipata kwa wazazi wake? Na kama ikiwa ni hivyo, basi maana yake ni kwamba tabia za binadamu ni zao na matokeo ya nature, maumbile. Lakini tukaona kwa upande wa pili, kwa wale wanaosema kwamba tabia za binadamu chimbuko lake ni socialization, kwa maana ya yale maingiliano na yale mazingira anayokulia, yale ndiyo ambayo yanaweza kumfanya awe na tabia fulani. Katika mazungumzo marefu na vile vile tulitaja baadhi ya wataalamu wa kisekula waliojadili mijadala hii, lakini hatimaye wakafikia katika conclusion, hitimisho lisemalo kwamba sababu za kurithi zina mchango katika tabia za binadamu njema au mbaya, lakini vile vile sababu za mazingira anayokulia zina mchango vile vile. Lakini kwa kiasi kikubwa sana wakakubaliana kwamba yale mazingira anayokulia au mazingira ambayo binadamu hata kama ni mtu mzima anatumia muda mrefu zaidi kuwa katika mazingira hayo, yana ushawishi mkubwa sana katika kujenga tabia za mtu huyo. Ushawishi wake ni mkubwa zaidi kuliko ile sababu ya kurithi, zile sababu za kurithi. Hivi ndivyo tulivyozungumza katika mazungumzo yetu yaliyopita. Lakini kwa wakati huo huo tukajaribu kuoanisha na mazungumzo au maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo ni mengi, lakini baadhi tuliyoyateua kama ile hadithi isemayo kullu mauludin yuladu ala alfitra, kwamba kila anayezaliwa anazaliwa katika fitra. Tukauliza swali, je, fitra maana yake ni nature? Na kama maana yake ni nature, ina maana Mtume sallallahu alaihi wa ali anathibitisha kama walivyothibitisha wengine kwamba kuna sababu za kurithi. Lakini ikiwa fitra inatofautiana na nature isemwayo, tunapaswa tujue nini tofauti baina ya fitra na nature. Kwa hiyo tukasema kwamba kwa uhakika na uhalisia, fitra kwa mujibu wa Qur'ani namna ilivyotumia neno hili fatiri samawati wal ard, fitratullahi allati fatara an-nasa alaiha, na aya nyingine nyingi. Fitra haina maana ya nature kwa hiyo maana waisemayo hao wasiokuwa Waislamu, masecularist, kwa sababu waliposema nature wao walikusudia nature kwa maana ya kwamba anaweza kurithi tabia nzuri au mbaya. Lakini tunapozungumza kuhusu fitra tunazungumzia tauhid, kumtambua Mungu, kwamba kila chenye kuzaliwa kimezaliwa katika mazingira ya kumtambua Mungu. Kwa hivyo ni kweli kuna maumbile, kuna khalqatullah, kuna maumbile ambayo kaumbiwa binadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni fitra. Maumbile haya maana yake ni kule kumtambua Mungu, lakini hayakomei katika kumtambua Mungu kwamba yupo, kwamba ni muumba, bali hushawishi vile vile vitendo vinavyoendana na vile huyo Mungu anavyotaka. Kwa hivyo maana ya fitra ni zaidi ya kumtambua Mungu, bali ni kumtambua vilivyo Mungu, kwa maana ya kwamba vile vitendo vyako vimtambue Mungu vile vile, mdomo wako unamtambua Mungu, macho yako yanamtambua Mungu, viwiliwili vyako vyote vinamtambua. Kwa hivyo binadamu kaumbwa katika fitra, maana yake kujua ukweli, kujua kufuata ukweli na kuukubali ukweli, uaminifu na tabia zote ambazo ni tabia njema. Hiyo ndiyo maana ya fitra. Hiyo ndiyo repercussion na athari ya fitra na imani na kumtambua Mungu Azza wa Jalla. Ndipo tulipoona aya ya Qur'ani isemayo wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha, kwamba na nafsi vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipa ilhamu, mwongozo. Ilhamu ni aina ya wahi wa daraja ya chini, anaweza kupata mtu yoyote yule, hata asiyekuwa nabii. Kwa hivyo kuna ilhamu, mwongozo wa kighaib unaomuongoza binadamu katika maisha yake kutambua yale yaliyokuwa mema na yale yaliyokuwa maovu. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Kwa hivyo anajua yale maovu na yale yanayokubalika ya kiucha Mungu. Sasa hali hii ni hali ambayo binadamu kaumbiwa. Kama ni nature kwa maana ya fitra kwa Waislamu itakuwa ina maana hiyo, lakini ile nature tunaoifahamu ni kinyume na hivyo. Kwa hivyo binadamu kaumbwa katika maumbile ya kwamba anaujua ukweli, anajua tabia njema, anajua maadili mema, ana akhlaqi na adabu zile za asli. Hivyo ndivyo Mtume anavyosema. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa ali akathibitisha hiki kinachozungumzwa leo hii na wataalamu, akahakikisha tangu miaka hiyo na kuthibitisha kwamba mazingira anayokulia mtu, wale wanaomzunguka mtu yule wana ushawishi mkubwa sana katika kuathiri tabia zake na hata kuifunika ile fitra, kuibadilisha ile fitra. Fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi, maana yake ni yale mazingira ya wazazi wawili hupelekea kubadilisha ile fitra.
au kuitia nguvu ile fitra. Sasa hapo ndipo tulipokomea katika mazungumzo yetu yaliyopita. Sasa kama tulivyosema kwamba mafunzo ya Qur'ani na mafunzo ya hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alayhi wa alihi na almasumuna alayhim afdalu salatu wassalam zinatufunza mambo mengi sana, na ni hazina, ni mwongozo katika maisha yetu. Lakini kwa bahati mbaya sisi Waislamu hatujui hazina hiyo. Ni ile hadithi ya uchumi tunayo, lakini tumeukalia. Kwa hivyo uchumi tunao, lakini hatujatambua kwamba tunao. Mara nyingi makosa yetu ni kwamba mpaka tuone kwa wengine ndio tuje kupima katika Uislamu kwamba je, hayo yanayosemwa yapo? Lakini ilikuwa muntalaq yetu iwe ni kutambua dini yetu, ili yale mengine tutakayoyatambua tuyatizame kwa miwani ya rangi ya dini yetu. Na hili ni tatizo la kwamba Waislamu sasa wanatukuza ya wengine kuliko yale ya kwao, na kama hawana maarifa yoyote katika dini yao, basi watachelewa sana kujua kwamba yale yote wanaojifunza mbali na dini yao yamo katika dini yao. Wangeweza kuyapata kwa urahisi zaidi, kwa njia fupi zaidi. Kwa hivyo ni lile suala la kuulizwa sikio lako liko wapi, ukasema hili hapa, ukalifuata mbali, ili hali ungeweza kusema hili hapa. Kwa hivyo tunakuta kwamba hakuna, manake Mtume alipoambiwa katika Qur'ani, al-yawma akmaltu lakum dinakum, nimewatimilizia, nimewakamilishieni mfumo wenu. Ndio maana ya dini, utaratibu wenu wa maisha. Ni kwa sababu paliwekwa tayari principles zote za kimaisha, kanuni na taratibu zote za kimaisha. Taban ni kanuni na kaida za jumla ambazo unaweza kutekeleza vipengele vidogo vidogo. Ukienda katika masala ya management au specifically uende katika masala ya human resource management, hakuna lolote linalozungumzwa lenye kujenga kweli ila ni mambo yaliyohimizwa katika Uislamu. Hasa ni lazima ukilitizama lile uwe tayari umevaa miwani ya Kiislamu. Kama miwani yako nyeusi utaona kile unachokiona ni cheusi, kama nyekundu utaona ni chekundu. Lakini kwa hivyo ukivaa miwani ya rangi ya Kiislamu utayaona kwa mtazamo wa Kiislamu. Kwa hivyo yale mambo ambayo kweli ni ya kujenga katika masala ya kile kisemacho human resource management, utayaona Uislamu unasemaje. Kwa hivyo leo hii tukiwa na vyuo vyetu vinatoa shahada mbalimbali, tungeweza kufundisha hayo yote yanayofundishwa ulimwenguni, lakini tungeanza kwa qala Rasulullah, qala Allah, kisha tungeyasema, kisha tungeyabainisha. Kwa hivyo tunachokifanya sasa hivi ni kule kusema qala fulanu ambaye si mtume wala si Mwenyezi Mungu, kisha tukatoa ile hikma ambayo inaweza ikawa kamili au ina upungufu au ikawa hata ni uongo. Ndio elimu tunayopewa. Lakini tulikuwa tunaweza kufanya kile wanachosema Islamization of knowledge. Tuna mengi ya kusema qala Rasulullah katika management na tukafundishana. Hiyo ndio dharura ya sasa Waislamu katika masala ya kielimu, wawe na vyuo vyao, wafundishe masala, wafundishe leadership, lakini waseme qala Allahu qala Rasulullah katika masala ya leadership. Sifa za kiongozi ni zipi? Mifano ya viongozi ipo katika Uislamu, kauli mbalimbali. Leo hii unamzungumza Imamu Ali alayhi afdalu salatu wassalam na mwongozo wake kwa Malik al-Ashtari an-Nakhai alipokuwa akimtuma Misri. Unahitajia nini wewe katika masala ya uongozi zaidi ya kauli ya Imamu Ali, zaidi ya kauli ya Mtume, zaidi ya kauli ya maimamu?
Zile nadharia mbalimbali zilizojengwa, maana theory, nadharia ni kitu ambacho kimetolewa ili kiwe tested, tuweze kuprove ule uhalisia na ukweli wake. Lakini sisi hatuna nadharia katika kauli ya Mtume na kauli za Mwenyezi Mungu. Sio nadharia hizo, bali ni reality, ni ukweli, ni knowledge. Kwa hivyo hatufanyi utafiti sisi baada ya revelation knowledge, ilmu alwahyi, hatufanyi research tena. Lakini wenzetu bado wanatakiwa waendelee na tafiti mbalimbali katika kauli zinazosemwa na wataalamu wao. Wataalamu wetu ni nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Mtaalamu mkubwa ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumefanyiwa njia ya kati, shortcut, njia ya haraka kufikia malengo na mafanikio katika maisha ya binadamu. Kwa hivyo hatuna utafiti. Utafiti wetu tu hasa katika hadithi itakuwa ni katika masala ya ile sayansi ya hadithi, kujua authenticity ya hadithi, kwamba ni hadithi ya Mtume au si hadithi ya Mtume. Kwa hivyo tutatizama ile chain ya wale nareta waliosema qala Rasulullah, qala fulani, qala fulani. Ile taaluma, ile sayansi ndio inatushughulisha tu. Tukishathibitika kwamba kweli kasema yale aliyosema, haifai kwa mu'min wa kiume wala wa kike. Idha qada Allahu wa rasuluhu amran, Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapokata shauri ya jambo, wanapopitisha jambo, wanaposema jambo, haifai kwa mu'min yoyote wa kiume na wa kike awe tena ana walakin, ana khiari, anafanya research tena. Sasa haya mambo tutayaona kwa undani na ile mijengo ya kifamilia iliyosemwa na wasiokuwa Waislamu na namna mtume anavyotoa miongozo yake. Lakini kabla ya kuanza hayo ambayo tutaongozwa na hadithi tulioisoma, khairukum khairukum li ahlihi, hadithi ya mtume inayosema mbora wenu ni mbora wenu kwa familia yake. Tutizame mmoja katika wataalamu wa Kifaransa, mwanafalsafa ajulikanaye kwa jina la Jean-Jacques Rousseau. Mwanafalsafa huyu wengine wanamtamka Rousseau. Ana kauli kuhusu masala ya malezi na mtoto vile anavyozaliwa anakuwa katika hali gani. Anasema baada ya maneno marefu ambayo alianza kwa kusema inna shaba nashia. Maneno haya yamo katika kitabu cha Sayyid Mujtaba Al-Musawi Lari rahimahullah, kijulikanacho kwa jina la Risalatul Akhlaqi, ukurasa wa 32. Ameanza kwa kusema inna shaba nashia fi saadatin sadhijatin, kijana aliyekulia katika maisha ya raha, raha ambayo haijali utu, manake starehe ya ziada. Saufa yanjadhibu fi numuwihi tabi'i ila jihati alahasisi annaimati walladhidha, atakulia hivyo hivyo akiwa mtu mzima, hisia zake zitakuwa zinakwenda hivyo. Ni mtu wa starehe starehe, ni mtu ambaye akikosa picnic anaishi hana raha, ni mtu anayetaka kula vitu vya starehe starehe, kuvaa vitu, yani maisha alokulia yataathiri ukubwani mwake. Kisha akaendelea mpaka akafikia mahalu shahidi, akasema, anasema inna tifla la yuladu shiriran, mtoto yoyote yule hazaliwi ni muovu. Yani mtoto anapozaliwa si kama vile alivyosema Lombroso, mtaalamu wa Kiitalia, kwamba binadamu kuna wengine wanaozaliwa waovu. Anazaliwa tangu anapozaliwa ni jambazi jambazi tu, ana sifa zote za kijambazi, anavutika katika ujambazi. Huyu anasema hivyo. Ndo tukasema jana kwamba watu wanategemea utafiti ambao unawaongoza kwa sababu wanaamini science ndio inatuongoza, sio religion. Na kwamba mtu anayeamini religion, tumeona kauli mbalimbali zilizopita, ni mtu asiyetaka maendeleo, haziwezi kuleta civilization kwa sababu hana empirical evidence. Anasema tu qala Allahu, hajafanya utafiti wowote. Na hatusemi kwamba katika Uislamu kufanya utafiti hairuhusiwi, hatujasema hivyo, lakini hakuna ijtihadi fi qibali nasi. Pakiwepo na nasi hakuna ijtihadi. Lau wangefahamu maana ya ijtihadi katika Uislamu wangejua kwamba maana yake ni research, tena research katika mustawa ambao hawafanyi leo hii hawa wanaofanya research. Kwa hivyo kuitwa mujtahidi ni researcher ambaye anafanya research miaka nenda narudi, anaweza kuchambua kauli mbalimbali, akaweza kuitoa kauli sahihi au akaibua mawazo fulani accordingly kwa mujibu wa zile hadithi au aya mbalimbali. Kwa hivyo ikiwa nasun ni sarihun, iko wazi katika jambo uhalali au haramu, hakuna ijtihadi, hakuna tena kusema jambo mbele ya kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au Mtume. Kwa hivyo mambo ya research kwa Uislamu yapo. Niliwahi kwenda katika University ya Nairobi kwa kipindi fulani kimasomo. Katika kozi na program tuliokuwa tukisoma ya history, tulikuwa tukuelekezwa kusoma zile references mbalimbali. Nilipoingia library nikachukua vitabu kadhaa katika masala ya source za history. Ajabu, niliona wataalamu wa kisekula namna walivyokuwa wakitoa ushahidi kuelezea sosi ya mambo ya kihistoria, kwamba unasema fulani aliishi hivi na hivi na hivi, alikuwa ni emperor, alikuwa na tabia hizi na hizi, alifanya haya na haya na haya. Sasa tunahitajika sisi tuthibitishe matukio ya kihistoria kitaaluma kwamba kweli yalitokea, taarifa mbalimbali za kihistoria katika hoja walizokuwa wakizitumia kujenga misingi ya kuweza kudhibiti zile taarifa za kihistoria kwamba ni accurate, kwamba ziko sawa sawa, ile authenticity ya taarifa. Walikuwa wakizungumza kuhusu hadithi na namna Waislamu wanavyofanya katika kuthibitisha ile sihhatul hadithi na adamu sihhatil hadithi. Ajabu, na wao vijana wakisoma na reference zile ni katika level ya master na level mpaka ya PhD. Kwa hivyo ilikuwa ni kielelezo tosha cha kwamba Waislamu wamefanikiwa katika taaluma, katika sayansi hiyo ya kuthibitisha kwamba qala Rasulullah, kweli qala Rasulullah. Sasa hadithi muanan, mtu pengine ni wa karne ambayo hakumuona Mtume, kuna generation 3, 4, 5. Kihistoria generation ni kiasi cha miaka 30 historically. Wale wana secular wanapozungumza kihistoria, kizazi wanakusudia kila baada ya miaka 30 ni generation. Sasa wanasema kwamba hawa Waislamu ambao unaweza kukuta kwamba kuna generation 3, 4, 5, 7 wananukuu habari ya Mtume, wanasema an fulani an fulani, ile chain ya nareta wale inakaguliwa, na hauwezi kuikagua bila kujua historia ya yule aliyepokea, kwa sababu kama akiwa hana akhlaqi haruhusiwi kuwa ni mpokezi, kwa sababu akhlaqi ni kwamba hawezi kuwa muongo, kwamba kama ni muongo ana sifa aliwahi kudanganya, anapoteza ile credibility ya kuwa mpokezi wa Mtume au maasumin, hakubaliki tena. Sasa sisi mara nyingine tunasemwa kwamba tunapokuwa tunanukuu kuhusu maimamu, hadithi zetu nyingi ni kama vile mursala, ni hadithi nyingine ambazo ukitizama chain ya nareta hawaonekani, Qala al-Imamu Sadiq qala Rasulullah. Huyo Sadiq alayhi salam hakuishi na mtume, lakini ananukuu kuhusu mtume bila kuwepo na chain hapo katikati. Qala al-Imamu Ridha qala Rasulullah. Kwa hadithi gani hiyo? Mbona haikubali vigezo vya sayansi ya hadithi? Lakini kwa sababu yule aliyesema qala Rasulullah ni nani? Akhlaqi zake zinamruhusu kusema hivyo? Yani akhlaqi zake zinaruhusu kwamba akisema iwe kweli amesema jambo la kweli. Lakini pia ni kutokuelewa, hayo ni mambo nje ya maudhui yetu, ni kutokuelewa kwamba yule asemaye ni nani, kwamba yule asemaye ni mtu ambaye yale maneno yake vile vile huchukuliwa na hadithi. Kwa hivyo usipotaka kuyafanya ni ya Rasulullah, yafanye ya kwake, bado yana uzani mzito. Kwa hivyo hatuhitaji chain ya narrators ili tuweze kuthibitisha kauli yake. Ili mradi nilitaka kusema tu kwamba katika hazina tuliokuwa nayo ya kiilmu ni hiyo. Kamtizame Ibn Khalduni anavyotumika katika mauniversity kuhusu mambo ya history, na namna ambavyo katika mukaddima, tena kinachotegemezwa sana sio historia ya aloandika Ibn Khaldun katika tarikhi yake, bali ni ule mukaddima. Kwa hivyo wasomi wa history hili neno mukaddima wanalijua vizuri sana, si kwa maana ya kuwa wanafahamu maana ya mukaddima, bali kwa sababu kile kitabu cha Ibn Khalduni zile volume zilikuwa na kimoja kikubwa ambacho kilikuwa ni utangulizi, introduction, mukaddima. Sasa yale yaliyoandikwa katika kumwandaa mtu ili apokee history yamekuwa ni mwongozo wa history kote ulimwenguni kwa kila anaye specialize katika history. Sasa turejee katika maudhui yetu. Rousseau au Jean-Jacques Rousseau anasema inna tifla la yuladu shirira, mtoto hazaliwi muovu. Fahuwa in hafadha ala ismatihi alula, ikiwa mtoto atahifadhi ismatuhu, ule umaasumu wake, ile hali ya kujihifadhi na kujilinda na machafu na maovu, akiweza kuhifadhi tangu alipozaliwa, ila al-20 min umri, mpaka kufikia miaka 20 katika umri wake, kana afdala wa askha wa ahabba wa a'tafa insani, basi atakuwa huyo mtoto kwanza atakuwa ni bora na atakuwa ni mkarimu sana, kwa sababu ni sifa ya kuzaliwa nayo. Binadamu hazaliwi akiwa bakhili. Ndo tofauti hiyo ya nature na fitra. Wa ahabba, na mwenye kupenda au kupendeza. Wa a'tafa insani, na atakuwa ni mtu mwenye huruma sana. Kwa hiyo sifa ya huruma, upole, ni sifa ya fitra kwa binadamu. Hapendi kuona mtu anauliwa, hapendi kuona mtoto ananyanyaswa, hapendi kuona mtoto analia mchafu barabarani, anasikia vibaya ndani. Hiyo ni fitra, ni fitra hiyo. Kisha anasema, na hapa ndio mahalu shahid, wa ana a'lamu annaka lam tasma mithla hadha alkalami hatta alyawm. Anasema na wewe unayesikiliza maneno haya, unayesoma maneno haya, na hakika mpaka leo hii hujawahi kusikia maneno haya. Maneno yepi? Ya kwamba binadamu mtoto hazaliwi ni muovu. Sasa ni kweli wewe Muislamu ndio mara ya kwanza unasikia? Mtume hajakuambia kullu mauludin yuladu ala alfitra, kiasi miaka zaidi ya 1000 kabla ya mtaalamu huyu mwanafalsafa huyu. Mtume kasema, katufunza, katuelekeza. Tatizo letu ndio yale tuliosema ya kwamba sikio liko wapi, unasema ni hili, kwa sababu yale ya kwako yalokuwa karibu huyathamini, hujifunzi, huyajui. Unapokwenda kuyapata nje ya duara la Uislamu unadhani ni mapya sana, unajifaharisha nayo, wakati ambapo hazina hiyo ipo kwa Mtume, ipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ipo kwa maasumina alaihim afdalus salatu wassalam. Kwa hivyo anasema Na hakika kwamba mpaka leo hii hujawahi kusikia maneno haya. Kisha anasema walaisa, lakini kule kutosikia maneno haya, walaisa hadha min jurmi lfalasifa, si kwa sababu ni dhambi ya wanafalsafa. Anataka kuwatetea wanafalsafa. Anasema ile kutuweka katika mazingira ya kuwa kwa kipindi chote sisi hatujawahi kusikia maneno kama haya ya kwamba atiflu la yuladu shiriran, mtoto hazaliwi akiwa mwovu. Walaysa hadha min jurmi lfalasifa, hili halitokani na madhambi ya wanafalsafa. Kwa nini? Fa innahum, kwa sababu hawa wanafalsafa qad btulu fi hayatihim ad-dirasiya bikulli fasadin, wametiwa mtihani katika maisha yao ya kielimu na ufisadi wa kila namna. Manake mazingira waliokulia kielimu yalikuwa ni machafu ya kuwafanya kiasi kwamba hawawezi kuyaona haya. Kwa hivyo tatizo si wewe, tatizo ni wale wanafalsafa waliokuwa waki expose elimu hizi, hawakufikia kukufikishia hili kwa sababu mazingira waliokulia kiilmu hawakuandaliwa ili kutambua kwamba nature ya binadamu, fitra ya binadamu ni kuzaliwa akiwa mwema, sio kuzaliwa akiwa muovu kama alivyosema Lombroso. Hapa Jean-Jacques Rousseau anatufunza kwamba masdar ya ilmu ni kutoka kwa falasifa, kutoka kwa wanachuoni, hawa watu ambao ni wa kisekula. Lakini sisi tuna revelation knowledge, tuna vyanzo ambavyo ni vya wahi, tuna yule ambaye kamuumba binadamu anamfahamu zaidi kuliko binadamu mwenyewe, anaweza kuzungumza kwa niaba ya binadamu, anajua spare parts za gari aliyoitengeneza, anafahamu vipuri vinavyofaa kumrekebisha binadamu pale ambapo ameharibika. Kwa hivyo anasema walidhalika fahum la yudirikuna mithla hadha alkalam. Kwa hivyo basi wana falsafa hawadiriki kutambua maneno kama haya. Lakini mtaalamu mwingine akasema inna tifla alladhi yatarabba tarbiyatan hasanatan, hakika mtoto anaelelewa malezi mazuri, yattasifu bijamii alfadail altabiiya, atasifika na mambo yote ya kimaumbile mazuri kwa sababu kalelewa vizuri. Duna an yakuna qad jahada fi lhusuli alaiha, bila kufanya effort ambayo ni extra. Sasa hivi ukitaka kuwa mwema wewe, kujizuia kusema uongo, unatakiwa uwe na effort ya ziada, unatakiwa ujibane ili useme kweli. Sasa hivi ukitaka wewe kujizuia kula rushwa, unahitajia ufanye jitihada ya ziada. Kwa hiyo yale maovu, mazingira yametuweka katika hali ambayo kuepuka maovu na mabaya ni kazi, kunahitajia shughuli ya ziada. Lakini aliyelelewa akakulia katika mazingira tangu akiwa mdogo, mazingira mema ya kupenda wema, basi hatohitajia jitihada kubwa kufanya mambo mema na kujizuia na yale maovu. Kwa hivyo kujizuia kufanya zina kwa mtu aliyelelewa mpaka akakua akawa kijana akawa mtu mzima miaka 20 na zaidi, asiingie katika kitendo cha zinaa, huyu ana uwezo zaidi wa kujizuia na maovu ukubwani kuliko yule tangu mdogo, tangu alipoanza kupevuka alijishughulisha na maasi hayo. Kwa hivyo umri wa mtu akiwa mdogo ni muhimu sana katika maisha yake yajayo, katika kumpa nguvu na uwezo kujizuia na maovu na kujijengea tabia njema. Sasa turejee katika hadithi ya Mtume inayosema khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa familia yake. Mtume sallallahu alaihi wa ali anasema maana kubwa sana kupitia maneno machache, utitu jawami alkalim. Mtume anasema mimi nimepewa hikma na uwezo wa kuteua maneno machache yenye kuwasilisha dhana pana kubwa. Alikuwa ni fasihi, alikuwa ni balighi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa Mtume anasema nimepewa mimi Anasema mbora wenu anapimwa vipi? Anapimwa kwa ubora wake katika familia yake. Ikiwa ni mtu mwema katika familia, kwa sababu ndio uwanja na midani ya kwanza ya kuapply zile tabia zako. Kwa hivyo kipimo cha jamii, jamii ya kwanza anayoishi binadamu ni familia. Kisha atoke katika kuta za familia akutane na jamii hii kubwa. Kwa hivyo wema wa mtu unaweza ukajulikana kwa kupima ule wema wake ndani ya familia, kwa mujibu wa maneno ya Mtume. Na kwa lugha nyingine, kama tutakavyoona wanavyosema wataalamu wasiokuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi, wanasema kwamba familia ndio primary agent of socialization. Kisichokuwa familia ni secondary agents ambazo tutaziona inshallah, na zina influence vipi behavior za mtu, tabia za mtu. Sasa nafasi ya familia kama measurement ya wema na ubaya wa mtu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi anasema khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni mbora wenu kwa familia yake. Anaweza akawa nje ana pretend tabia, lakini ndani ya familia anaishi maisha halisi vile alivyokuwa. Ndio bwana mmoja katika maulama anasema mtu uzuri wake na ubaya wake familia yake ndio inayojua kuliko nje ya familia. Na kipimo cha mtu mwadilifu kinaweza kikaanza kwa mkewe. Mkewe anakutambua vipi mwadilifu au si mwadilifu? Kwa hivyo ukiona mtu ambaye yuko tayari, mke ambaye yuko tayari kuswali jamaa nyuma ya mumewe, ujue amemkubali na amekubali tabia za mumewe. Lakini kuna mume ambaye anaweza akasalisha nje, lakini mke mwenyewe anashaka kuswali nyuma yake, kwa sababu anamtambua vizuri, anamfahamu alivyo. Kwa hivyo vyovyote utakavyo pretend tabia nje, tasnii al-akhlaqi, iko siku zitaibuka zile tabia halisi kama zinavyoibuka katika familia yako. Sasa tuna haja ya kuanza kuifahamu familia, kwa sababu tumekubaliana kwamba socialization ndio ina play part kubwa sana katika kudevelop behavior za mtu, katika kuinfluence behavior za mtu, kwamba mchango wa mazingira anayekulia mtu una nafasi kubwa sana katika kushawishi muundo wa tabia zake. Na ndiyo Mtume akasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kwamba kila anayezaliwa anazaliwa katika fitra, na tumeeleza maana ya fitra. Fa abawahu yuhawidanihi, mpaka mwisho wa hadithi, wazazi wake ndio wanaoweza kumhamisha kutoka katika fitra. Kwa hivyo ina maana familia ina nafasi kubwa sana katika kujenga tabia za mtoto, na hatimaye yale malezi ya kifamilia ndiyo atakayoyatoa nje akiwa ukubwani, akiwa mkubwa, na ndivyo atakavyoishi kama alivyoona familia yake inaishi. Kwa hivyo familia ni muhimu sana kufahamika, lakini kwa sababu ya tofauti za kitamaduni, kwamba binadamu duniani hawana utamaduni wa aina moja. Ndio maana kwa mfano kwetu sisi Tanzania tuna makabila 120, na haya makabila hayakuitwa kuwa ni makabila ila kwa sababu ya tofauti za kitamaduni. Kuna yale mambo yanaitwa kwamba ni similarities, ni culture ambazo zipo katika kila jamii ya kibinadamu. Kuvaa nguo, sijui kuoa au kuolewa, ni masala ambayo, kupika chakula, kufanyaje, masala haya yapo katika kila tamaduni. Kuwa na lugha ambayo watu wanazungumza ni utamaduni, na lugha ni element ya culture, bali ndio element kubwa ya culture. Nalo tutalizungumza tuone lina nafasi gani katika masala ya communication, katika maadili, kujenga tabia na akhlaqi. Sasa tunakubaliana kwamba kuwepo kwa makabila mbalimbali ina maana kwamba kuna maeneo ya kutofautiana ya kitamaduni, kiculture, na kubwa zaidi ni lugha, kwamba tuna lugha zaidi ya 120, ina maana tuna tamaduni zaidi ya 120. Namna ya kuzungumza, kujieleza, maisha ya kila siku, kuna mambo ambayo tunatofautiana.
Tukienda jirani zetu kama Wakongo kuna karibu 200 na lugha. Kwa hivyo kuna tamaduni mbalimbali. Kisha sisi sote kama Waafrika tunaoishi katika bara la Afrika tuna tamaduni ambazo tunaoana na kuna mambo mengi tunatofautiana. Kwa hivyo ukienda North Africa kuna Waarabu wana tamaduni zao. Kila unapokwenda kuna Wabantu na wasiokuwa Wabantu. Bali duniani leo hii Mungu anazungumza katika Qur'ani kwamba kuwepo na zile lugha tofauti tu ni aya katika ayati llah, ni alama katika alama za kumtambua Mungu, wa ikhtilafi alsinatikum, na zile tofauti za ndimi zenu. Sasa tunakubaliana kwamba kuna hayo. Sasa kwa sababu ya tofauti za kitamaduni, tuna tofauti vile vile katika kuitambulisha familia. Familia ni ipi? Hatukubaliani sote kwamba familia ina muundo fulani tu na walimwengu wote wakasema familia ni hii. Katika mazungumzo yetu yajayo insha Allah tutaanza kwa kuizungumzia familia kama primary agent of socialization, ili tuone namna gani familia ina mchango katika kujenga au kubomoa tabia za mtu. Na taban Mtume ndiye atakayekuwa dira na mwongozo kwetu katika mazungumzo haya. Wasiokuwa mtume watakuwa wanatusindikiza tu katika yale ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad.